E bwana, tuko na Mr. Mwanya mwenye mwanya wake mjini, kati ya makomedian wenye muonekano Tanzania. Mambo vipi Mwanya?
Salama kabisa.
Fulu kabisa.
Full.
Hebu tuanze hili la kwanza kuhusiana sasa hivi. Unasema sasa hizi habari ya mjini nini kwa watoto wazuri kwamba
Socks. Yaani socks. Yaani wadada wazingatie sana swala zima la socks sababu waoni tushagundua. Kwa kigezo cha kwanza ilikuwa ni kumapproach mwanamke, unaangalia sijui shape, unaangalia komwe, saizi unaangalia unamtongoza mwanamke, unamwambia weka kimguu chako hivi hivi.
Hivi kwamba
Hivi unaangalia huko. Ukutana na madotidoti kama ya chui chui, hamna demu. Humu hamna mwanamke humu ndugu yangu. Utatumia hela nyingi sana, utatumia hela nyingi sana kumhakikisha kwamba afariki dunia.
Kwa hiyo zaidi tunakagua miguu. Yaani tunakagua miguu.
Sasa tunakagua miguu.
Swala la
Socks zimepanda bei size. Kuna kipindi pini zilipanda bei tulivyokuwa tunapitia yale. Sasa wadada ni socks ni.
Nimepanda.
Socks zimepanda bei.
Haya, tuende kwenye swala la pili. So, swala la pili saizi mjini bana, ukiona mbwembwe nyingi wanakupa tu maneno. Wewe umekusingiziwa nini?
Mimi vya kusingiziwa? Nimesha kusingiziwa kwamba bwana mimi nimekimbia majukumu yangu.
Yeah, yaani kutoa pesa au nini?
Yaani kwamba eti naniliu eti golikipa Diarra nini ile ping Kamara ametoka langoni.
Haya, yani kwamba Mwanya analelewa au?
Mwanya amenaniliwa ameleft bwana, wewe uelewi na wewe kodi. Hizo nishai kusingiziwa, yani viliniuma sana of course.
Uliwa-approve vipi au tuliwaaminisha nini sasa kwenye hili?
Sasa kwenye kuaminisha sisi ndo baadhi ya matukio mdem vyao sometime unakuta nini, unakuta fumua fumua ovyo ovyo.
Matukio. Piga nini? Pumua sana.
Unakuta wenyewe vikienda kule. Kwa wakati wanakuwa wanaendelea kunichafua, unakuta sasa ninakuwa na mabalozi kwamba wewe huyo noma huyo.
Noma.
Huyo hatari.
Yeah, tukija kwenye swala zima la mtoto mzuri anaitwa Gina hivi, ana shape, ana muonekano, mtoto yuko vizuri kweli kweli. Ili yule anasema kwamba yeye kwamba amnaga comedian ambaye anaweza kumlipa pesa nyingi, ila anakutajaga wewe kwamba ndio una uwezo wa kufanya lolote lile pale. Wewe kuna nini kati ya wewe? Mlishakuwa wapenzi au inakuwaje? Ah, Mwanya.
Amna, yule ni binti yangu, yule ni binti yangu. Kwa maisha yangu vile ambavyo nilikuwa namsupport, yani kuanzia anakuja location, anakula and then vipengele vyake vingine vidogo vidogo zile ambavyo tulikuwa tunaishi na tunaishi mpaka leo, anaelewa kabisa Mwanya ana uchumi wa hali gani. Ndio maana akinitazama mimi ananitazama kama ni mtu ambaye tayari nimejipata, lakini pia sina choyo.
Ushai kumtamani labda, yani haya mimi na wewe si kifamilia, ushaimpenda, ushai kumwambia labda yeye neno lolote au hapo ni yeye?
Nishai kumpenda, kumtamani kwa sababu ni binti ambaye amekamilika kwa kila kitu, hivyo unaelewa. Lakini kuamua ndo sikutaka kuamua kwa sababu ninamtumia kwenye nini, ninamtumia kwenye kazi. Alafu kicheki yule Gina tayari ni mtu ambaye ana mtu ambaye anamsupport.
Ana mtu wake.
Sasa huwezi ukaingilia tu mtu tayari anamsupport mtu ambaye ni future yake, afu eti uende tu na matamatama yako. Sasa unaweza kujikuta upo kwenye matatizo.
Kitu Baba Angela ni kitu gani atakuja kukusahau?
Kumchukulia demu wake Femo. Yule hawezi kunisahau maisha yake yote. Dada pale nilitisha Mnyamwezi pa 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 pa, akambalalulia mwanamke wake. Hiyo kina Mama Njaa nilimkosa kosa yule kidogo, yani kidogo ajae.
Na mama Angela vipi? Kidogo yani. Ajae.
Lakini kale na kenyeka na akili kana misimamo. Unajua wanawake ambao hawana shape wanakuwa na akili. Ila wanawake wenye mashape makubwa sio wote, lakini wenyewe wenye mashape makubwa
Kwa hiyo Feimomo fresh kabisa.
kwenye nini? Kwenye akili, kwenye shape.
Yani kwamba fresh, yani mambo yashaenda, ushafanya vya kwako, ukapita kushoto.
Femo sio mpenzi jamani.
La mwisho chote zungumza la mwisho. Eh bana, nimekuona njoo Kibila, njoo basi tupige story hapa. Eh bana, kati ya mshikaji ambaye mimi nimshukuru kwanza, mechi yangu nilipeleka pale akafanya vizuri kabisa, tuko naye na leo amemsindikiza Mwanya. Hebu niambie ukaribu wako na huyu mshikaji na inakuwaje leo mmekutana pamoja, na hebu mwaga sifa zake mueleze kabisa.
Ukishakuwa na gari sawa, ukishakuwa na gari lazima umtafute Kibila ndugu yangu. Yaani kuna muda mpaka yani kuna muda kama unaipenda gari yako, kuna muda unaweza ukaenda mbali zaidi ukamsave hata BFF Kibila. Kwamba gari anaijua vizuri. Sio nipata. Kwa Clown ni yeye ndo anadili nao, Romeo yeye ndo anadili nao, anajua yani tuseme daktari wa magari.
Okay.
Ana yani anajua ni expert, alafu ni ana muda mrefu. Alafu pia kitu kingine ni mwaminifu. Alafu pia
Sasa hivi ni muda gani na yeye mmekutana?
ni almost miaka 3.
Mitatu. Kuna mafundi wengi mjini wa magari, watu wanapiga rangi, lakini naona gari yako inazidi kuwa mpya vile vile. Ni mshikaji.
Hatuwabezi, lakini Kibila amewazidi mafundi wengi.
Amewazidi.
Mimi nafikiri ni experience, uaminifu, lakini pia ni sijui ndio professionalism. Yaani mimi ninachojua ni kwamba anajua magari. Mimi ndio ninachokijua.
Waelekeze na muda gani unakuaga pale, muda gani unaenda na vitu vingine kama hivyo.
Twende, yani waelekeze lini na ni wapi? Wengine mimi hata
Sasa mimi sinaga tarehe maalum, muda na wakati mimi Kibila pale Auto Garage kama nyumbani, chochote kinachohusu gari chochote kwa wakati wowote, hata usiku mimi napiga simu.
sasa. Yeah.
Nisipoenda yani hivyo. Kwa hiyo pale ni Sinza Mall.
Ni sehemu gani pale?
Sina moli maeneo ya
Yeah.
Sterling wa magari huyo.
karibia kitambaa cheupe pale.
Noma huyo kwenye magari ni hatari.
Sisi tunaita wataalamu tupo pale.
Ah.
Magari aina zote unakuta subiri basi kwanza.
Yani mbali anafungua geti mwenyewe pia ni mtaalamu pale.
Unakuta mwingine sawa, anajua gari fulani tu aina moja, anaamua kujiita.
Haina moja.
Kwa mfano kama wewe bwana unazijua tu IST, unaamua kujiita Tajiwidi IST. Kwa hiyo ukiletewa labda Range Rover, ukiletewa Mazda, huwezi,
Eh.
Wewe.
Uweze.
una chochote unachokijua mjini.
Sio mambo yako.
Yeah.
Sasa mashine hii hapa, Mazda, BMW, sijui nini, Crown, Subaru nini, Majiwagon, Maprado, manini, hadi maskaveta yale yote yanatengenezwa.
Subaru si wapi? Nimevuka hizi.
Sasa la mwisho kabisa Mwanya, kati ya watu ambao wanateseka mjini ni watoto wa kike. Wana chuma kali, lakini kuna mafundi ambao wanawadanganya.
Wanapigwa sana hizi watoto wa kike.
Hebu waambie ili waeleze.
Wanapigwa sana. Mbali na huduma ile ya moja kwa moja, lakini pia anatoa ile advice kwamba fanya hivi, fanya hivi. Anaweza pia akakuhudumia pia huko huko au akakuunganisha na mafundi wako huko, lakini kwa kukupa ni kwa kukupa mwongozo ili usitapeliwe.
Mwongozo eh. Ah.
Yaani sipate shida.
Lakini kama wewe uko Dar es Salaam, si Sinza tu hapo.
Sinza tu hapo. Haya, hebu
Lakini pia una huduma ya kumfuata, si ndio?
Ipo.
Una gari yako wewe upo Mbezi huko Tegeta, wewe mpigie, namba zipo. Ingia kwenye Kibila Auto Garage, anafika anakuhudumia pale pale, anakuja na vifaa yake.
Hapo ndio na
Alafu vifaa vya modern.
La mwisho kabisa, kwa ma content creator na watu maarufu wenye magari ambayo yanawasumbua, waambie neno lolote afu wachambe kidogo, waambie ukweli.
Nani leo? Okay. Jamani, huduma kwanza ni Kibila Auto Garage. Hilo la kwanza. La pili, kama kuna content creator hajanunua gari, kwanza ajitahidi anunue gari. Alafu ukishanunua gari, nipigie mimi simu niombe kwanza namba ya Kibila. Isave kabisa, afu endelea na maisha yako.
Au unasema BBF?
BFF, best friend forever.
Kwa nini?
Si gari inakuwa inapata mushkeli, kwa daktari si yupo?
Na ile issue ya nani ya Baba Angela ali clear faster kama na
Yani kama upepo alivyoona tu ile simu moja, mwanya hebu ile chap chap, ilikuwa ni usiku ule ule.
chapo. Ule ule asubuhi kama
Asubuhi saa 11 nilibidi nifuate usiku, lakini nikasema situmike kwa sababu niko apartment nalala, napumzika. Asubuhi tu gari ikanifuata. Sababu kuna vijana pia wa ku drive mbele.
Hiyo kwenye nasikia ma content creator bana, mnashinda kwenye nyumba za kushutia, mnasema za kwenu.
Sasa ni hao no fake. Mimi naamini sana kwenye reality.
Apartment.
Mimi naamini sana kwenye reality.
Yeah.
Mimi na nyumbani
Pale unaposhutia TV kubwa nini pazuri pale pa kwako au
pale apartment. Apartment manake unalipa pesa.
sawa una nani Kwako yani unapokaa ndo apartment.
Sio kwangu. Apartment si kama guest tu, wote unakodi.
Yeah, naelewa ndo unapokaa hapo au kuna sehemu nyingine unakaa?
Kwangu mimi sikai hapo. Mimi kwangu mimi Kinyerezi huko.
Kinyerezi ndo unakaa. Kwa pale unaenda unashutia maisha mengine.
Unajua swala la kazi usihusishe masuala ya familia tena.
Hujai kushuti sebleni kwako nyumbani kwako Joy?
Kwangu nishai kushoot. Lakini kitu ambacho kinakuwa kinanihusu tu peke yangu, alafu naona kabisa hakina nani, hakina athari.
Ila kwa nini sasa
Akihitaji mambo mengi.
nasikia yule mtoto wako watatu Mwanya, katika watoto watatu, yani yule ni watatu sio wa kwanza.
Acha kunifarakanisha sasa na familia yangu na watoto jamani. Mtoto wa kwanza.
Thibitisha sasa.
Mtoto wa kwanza tu Aila Mwanya. Mtoto wa kwanza kabisa. Jamani mfollow mtoto wangu aitwa Aila Mwanya.
Sema nasikia watu wana mind kama mvaa sana mamake kuliko wewe. Kama
Kwa watu wanaojua kufananisha na wanasema wakafanana na babake.
wewe umefanana na umemposti mzee, umemposti mzee kwenye Instagram yako.
Mwanya masikio, umeona komwe.
Yule umefanana naye.
Nimefanana naye ndio.
Yule mzee umefanana naye 100%, ila mtoto wako kidogo kaenda kwa mama.
Mtoto sura zinabadilika huwa.
Umemnyima huru mtoto wa kike.
Sura huwa inabadilika na
Mtoto amefanana na mimi sana wewe. Mwanya sijui masikio nini, yani upole nini, uchangamfu fulani hivyo.
Mwanya maneno mengi. Amefanana na mamake, umeona? Bana picha ya mtoto wa Mwanya hiyo hapa, Mwanya huyu hapa.
Rangi.
Nani
najua ana moja na vitu mchonge sasa.
Mwanya nao?
Ana mwanya kabisa mwanya.
Mwanya.
Anawe mkubwa kabisa.
Anao.
Pale ndo nilipofly pale kwamba yes hapo.
Hivi Shafii bado mnaendelea naye urafiki au umemwacha? Zaidi umposti au ongei naye neno moja kwa Shafii.
Yaani kumpost, yani nimpost kivipi?
Ya, yani ulikuwa ni mtu wa karibu, yani wewe ni kama blaza zake.
Mimi najitegemea jamani. Kila mtu na mitandao yake kijana.
Haya. Ya.